Timu ya Biashara United Mara imefanikiwa kulipa kisasi baada ya kuifunga timu ya Coastal Union mabao 3-2 katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliopigwa katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma. Augustine Mgendi ana taarifa zaidi.
Dakika 90 za mchezo zimekamilika katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume, ambapo timu ya Biashara United Mara imefanikiwa kupata pointi tatu muhimu dhidi ya timu ya Coastal Union baada ya ushindi wa mabao 3-2. Walimu wa timu zote mbili wameongelea mchezo huo.
Unajua siku zote mchezo wa mpira ukifanya makosa unaadhibiwa kwa makosa. Nafikiri nyinyi mmeona defense yangu na goalkeeper wao wamefanya makosa matatu, tumehukumiwa. Kwa hiyo tumehukumiwa magoli matatu kwa makosa yetu wenyewe. Lazima ni declare, lazima nikiri. Tumefanya makosa ya kiuchezaji na tumehukumiwa na makosa yetu.
Tumekomandi idara zote toka mwanzo wa mchezo mpaka mwisho. Kuna makosa kidogo yalifanyika tukaadhibiwa, lakini tumejitahidi kurekebisha mchezo na vijana wamepata pointi tatu ambazo tulikuwa tukizitegemea kwa muda wote.
Mashabiki nao wa timu ya Biashara United Mara hawakusita kuonyesha furaha zao baada ya dakika 90 kukamilika katika uwanja huu.
Tulihitaji sana pointi 3 kwenye hii game ya leo. Tuna game mbili za nyumbani ambazo tunataka tukusanye pointi 6. Wakati tunatoka away kwenda Kagera tukiwa tuna pointi 21 kama wenzetu. Itakuwa ni vizuri sana kwenye games zinazokuja. Maana tukitoka Kagera tunaenda kucheza na Yanga. Tunashukuru sana vijana wetu wamejituma vizuri, na tukiendelea hivi tutatoka huku tuliko.
Mpira umekuwa mzuri, kuna mabadiliko ambayo tunayaona kiuchezaji. Amri Said amekuja na mbinu mpya. Timu inacheza kiufundi, mpira unatoka nyuma unakwenda mbele. Kwa hiyo tunashukuru kwa ushindi huu. Tunachoomba hamasa izidi kuongezeka tu, uwanja ujae, wachezaji wacheze vizuri. Tunaamini tutapata matokeo. Game ijayo na Stand tutapata matokeo. Naamini sasa tunatoka katika hatua moja tunakwenda nyingine.
Kwa sababu matokeo yaliyoko sasa ni ya muhimu. Na sisi nashukuru wadau wa Mara, washabiki kwa wingi kwa ushirikiano walionao. Na namshukuru wanampa na mwalimu aliyoko kwa kweli anabadilisha timu kwa utaratibu alionao. Mwalimu ana ushirikiano na watu na tunaomba tumpe support.
Mchezo utakaofuatia ni kati ya timu ya Biashara United Mara na timu ya Stendi kutoka kule mkoani Shinyanga. Mchezo ambao utachezwa tarehe 16 ya mwezi wa kwanza 2019 katika uwanja huu. Augustine Mgendi, Azam Sports, Musoma.
Huu ni mchezo wa pili Amri Said anapata ushindi. Lakini kwa mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima ambaye pia ni mlezi wa timu ya Biashara United Mara amefurahishwa na matokeo ya timu hiyo baada ya kufanya marekebisho katika benchi la ufundi. Mkuu huyo wa mkoa ameyasema hayo muda mfupi baada ya kukamilika kwa mchezo wa ligi kuu kati ya Biashara United Mara na timu ya Coastal Union kutoka Tanga.
Nataka watu waje Mara waridhike na kiwango cha mpira, quality ya football ambayo Biashara United inacheza. Na nimemwambia kocha mpya Amri na wasaidizi wake, nimewambia kwamba nataka waboreshe kiwango cha mpira, na tulisema bado kiwango chetu kilikuwa kikubwa, tatizo lilikuwa finishing. Sasa unaona sasa hivi hata tuna kwa mechi moja tunapata goli 2, goli 3. Katika mechi tatu zilizopita tumefunga goli ngapi? Tumefunga goli 6 nadhani katika mechi tatu zilizopita. Katika mechi 8 zilizopita hatukufunga hata goli 2. Kwa hiyo somewhere kwenye dirisha dogo hili unaonekana wazi kabisa kwamba kazi tuliyofanya ya kuangalia mastriker wapya na nini na nini imeleta matunda. Kwa hiyo tuko vizuri. Timu kwanza tujue kitu kimoja. Unajua timu ya Biashara United ni timu ya wananchi. Hatuna mfadhili mmoja mkubwa akajitokeza kama Stendi, kama Yanga, kama Simba. Sisi hivi michango hii ya shilingi moja moja tunaiweka humu ndio inayonyanyua biashara. Kwa hiyo ndio nasema hii ni timu ya wananchi, na kwa maana hiyo serikali ya mkoa inaendelea kuwasukuma, lakini tunaendelea kuwaomba na wananchi pia waendelee kutambua kwamba hii ni timu yao, waendelee kutuunga mkono.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.